Katika maisha ya kila mwanadamu hupitia mafunzo fulani na hufanywa na mwalimu.
Ninapenda hata jana, leo, kesho, mimi napenda kuwa mwalimu.
Teachers give back to the community in a way that normal people can't.
Being a teacher is something that is very good because it's fulfilling. I get to see a new product, basically my student.
Huku Kenya ikijumuika na ulimwengu kushabikia mwalimu duniani, ni taaluma ambayo kizazi cha sasa bado hakishabiki.
Wanafunzi wengi huwa hawaoni kama ni kazi ya maana au alafu pia wao wanaachiwa, wazazi wao wanawaachia hapo kama mizigo, wanawaachia wanafunzi kama mizigo.
As a teacher, there is a very thin line between being a friend and a parent. I can be very friendly to my student, but in order to be able to influence them, I have to be what we normally call tough love. Unfortunately for parents, we don't have that.
Labda wazazi wetu wengi wamejiingiza katika kazi na kusahau wanao, manake wanatafuta hela sana. Lakini kama wazazi tuelewane vizuri kwamba kazi yako kama mzazi, kuwa mzazi, mwelekeze mwanao, hata kama ni hali ya uchumi iko juu vipi, tafuta kidogo na wakati mwingine mpe mwanao.
Na katika kizazi cha sasa si wengi wanaosoma kuwa walimu, lakini kwa mwanafunzi huyu Wendy Lago taswira ni tofauti.
Na mimi ningependa kuwa mwalimu kwa sababu wanaona wanafanya kazi nzuri kuwafunza watu, hata au maloya na madaktari bado wamefunzwa na walimu.
I feel like teachers are also very, they sacrifice a lot because they're not selfish people.
Wanafunzi wengi ninavyojua huwa hawapendi kuwa walimu juu labda wao wanaona ni kama huwa hawalipwi vyema au labda ni hawana hadhi ka madaktari ama.
Na kwa kila mwanafunzi, mwalimu anayemshabikia huwa yule anayempenda.
I have to. Mr. Ondeo, he teaches me math, and Mrs. Masinde, she teaches me CRE.
Anaitwa Mrs. Masinde, ananifunza CRE.
Huku Kenya ikijivunia kuwa na mwalimu bora zaidi duniani Peter Tabichi, bado kuna haja ya mwalimu kupewa hadhi na heshima kwa kazi yao ya kujenga nchi na hata dunia nzima.
Kwa hivyo nawahimiza wengi sana kule nje, njooni tujumuike wote tuwe walimu. Kisa na maana, mwalimu anaelimisha jamii nzima. Kama ambavyo mnajua, hata wewe mwanahabari ulipitia mikono yangu. Shakumsi matusi. Ulipitia mikono yangu. Yule daktari ambaye kwa mgonjwa kimbia kule alipitia mikono ya mwalimu. Kwa hivyo mwalimu aheshimiwe. Mwalimu apewe hadhi anayohitaji.
So mambo ya profesa na ministry yake kutembea kutuambia vile tutaweka protocols, vile tutaweka social distancing. Baba, wacha kutuchezea, wewe ndio baba wa elimu, leta pesa. Magoha, tuma pesa. Tuma pesa Magoha. Tuma pesa kwa shule. Mambo ya kusema mambo ya social distancing, wajengee nini? Na wewe uko na mabilioni ya infrastructure. Hiyo mabilioni iko wapi? Pesa ya capitation, watoto hawajasoma, you still have the money. Ulipeleka wapi? Pana mambo ya kuambia walimu, ukiaras walimu hapa, it will not open until umeweka hii, until umeweka. Who is supposed to bring the money? Mr. Locho, who is supposed to bring the money? Mimi na CDF nimeweka choo. Ndio hiyo. CDF imeweka hiyo choo. CDF imenunua shamba. Magoha amenunua nini hapa Masera?
You think you can be a disciple? Yeah.
Mimi ni Ode Francis.